Wewe pekee katika maisha yangu. Jicho lako legevu limenifanya kuniteka na kunifunga kifungo cha maisha katika gereza la moyo wako. Sogea karibu yangu mpenzi, uogelee katika sayari ya upendo. Njoo Lazizi, upate penzi motomoto lisilokuwa na uwezo wa kuunguza, bali kukupa furaha katika maisha yako. Kila nifumbapo macho yangu, naiona taswira ya umbo lako na uzuri wako ukikatiza katika mboni zangu. Nimemisi kukuona mpenzi wangu, nimemisi kuona uzuri wako na tabasamu lako lililojawa na wingu bashasha. Katika haya maisha yangu, najivunia kumpata mwanamke ambaye nilitamani sana siku moja niwe naye, mwanamke ambaye anajali uwepo wangu pamoja na hisia zangu. Asikwambie mtu Lazizi wangu, mapenzi ni matamu, ila kuna baadhi ya watu wasiojua thamani ya mapenzi ndio wanawafanya watu wengine wayachukie mapenzi. Mapenzi ni matamu endapo ukimpata mtu ambaye akakupenda kama jinsi unavyompenda wewe, ndipo utakapoona raha kutia nanga katika jahazi la upendo, katika kisiwa cha mapenzi. Mimi sidhani kama nina maneno mengine mazuri ya mapenzi kwako zaidi ya kukukumbusha tu jinsi uzuri wako ulivyo. Eliza, kila nikuonapo uzuri wako ni sawa na mwezi mpevu wa siku ya 14 unavyoonekana katika umbo lake halisi lisilozibwa na mawingu. Batuli, wewe ndo tabibu wa majeraha yaliyo ndani ya moyo wangu. Kwa leo nadhani wewe ndo somo langu. Naomba nikutakia usiku mwema Eliza, mwanamke wa ndoto zangu. I love you.